Unauza nyumba yako lakini miaka inaenda nyumba haiuziki. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Ngoja nikufundishe. Nyumba yako haiuziki au kiwanja chako hakiuziki kwa sababu moja katika sababu hizi tatu. Sikiliza kwa umakini, ujifunze, ujue wewe unaangukia wapi, ili kama ni kujitibu basi upate tiba sahihi. Inawezekana sababu ya kwanza, nyumba yako haiuziki kwa sababu kadari tu ya Mwenyezi Mungu. Allah mwenyewe amepanga muda wake wa kuiuza hiyo nyumba bado, muda wa kununuliwa hiyo nyumba au hicho kiwanja bado haujafika. Kadari tu Mwenyezi Mungu amepanga, na hakuna mwenye mamlaka ya kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini imekuwa hivyo. Hiyo sababu ya kwanza. Na ikiwa ni hivyo basi zidisha sana istighfari, zidisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata wewe mwenyewe swali swala za usiku, muombe Mwenyezi Mungu akufungulie, kwa sababu imethibiti katika hadithi, katika mambo ambayo yanaweza kupelekea kubadilisha kadari ya mtu ni dua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa nini nyumba yako haiuziki? Huenda hiyo nyumba aidha ina viumbe ndani wasioonekana. Kuna viumbe wanaishi katika nyumba wanaitwa Umarul Baiti, ambao wao ni jamii ya majini ambayo hupendelea kuishi katika makazi ya watu. Huenda nyumba hiyo ina viumbe ndani, la kwanza, au pengine eneo hilo la kwako wewe ni eneo la makutano ya wachawi usiku. Huenda hicho kiwanja ni kiwanja ambacho wachawi wanakitumia sana usiku kwa ajili ya mikutano yao, kwa ajili ya mambo yao, sherehe zao na kadhalika. Lakini wewe huwezi jua, kwa sababu hayo ni mambo yanafanyika katika ulimwengu mwingine, kwa macho tu ya kawaida ni ngumu wewe kuweza kuona. Kama ni hivyo, jitahidi ufanye dua hapo hapo nyumbani katika eneo husika. Kama ni kiwanja, tafuta mashehe waje wafanye dua. Kama ni hao Umarul Baiti, viumbe wanaoishi katika nyumba, kuweza kuwaondosha. Na kama ni wachawi wanatumia hilo eneo lako, na waliposikia wewe unaliuza, wao kitendo hicho kikawakera, kwa sababu pengine huyo atakayenunua anaweza akabadilisha matumizi akafanya kingine tofauti na walichokizoea, wakaamua kulitia kiza, wakaamua kulifunga lisiuzike. Tafuta shekhe afanye dua hapo hapo saiti, eneo lako lipate kuuzika. Sababu ya tatu ambayo pia inaweza ikapelekea kwa nini unashindwa kuuza nyumba yako au kiwanja chako ni wewe mwenyewe. Naam, huenda wewe mwenyewe umefungwa ukafungika. Huenda wewe mwenyewe mashaitani na wachawi wanakuchezea sana. Huenda wewe mwenyewe mwili wako sio safi, ushachezewa sana na watu wabaya. Huenda umeathirika sana na husda. Mtu anapoathirika sana na hasadi, anapokuwa amechezewa sana, basi mambo yake mengi lazima yatavurugika, kuanzia mahusiano, kuanzia riziki, kuanzia kazi, biashara na mengineyo mengi sana. Sasa inawezekana kwa sababu wewe mwenyewe pia haupo sawa, ikapelekea hata ile mipango yako ya riziki ikawa migumu. Miongoni mwao ni huo mpango wako wewe kuuza hiyo nyumba yako au kiwanja chako. Kama upo katika eneo hilo, pia tafuta ustadhi akufanyie visomo, urudi katika mstari, mambo yako yapate kwenda. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.